Na Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa neema na rehema kwa ajili ya kuifikia asubuhi ya leo. Hakika wema wake na fadhili zake vyadumu milele. Jana tulisoma mtumishi wa Mungu Daudi anasema, natamani niwe bawaba, niwe katika nyumba yako milele, nikae nyumbani mwako. Jambo moja nimeliomba kwa Bwana na ndilo nitakalolitafuta, kwamba nikae nyuani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wake. Naam, atanilinda na mabaya, atanilinda na adui zangu. Tuna sababu ya msingi ya kwenda mbele za Mungu kusema asante Bwana kwa ajili ya uhai tena asubuhi ya leo. Umetulinda katika usiku na siku yote iliyopita, umetupa kibali cha kutupa neema hata kufika saa hii. Tunashukuru kwa ajili ya hata mwezi huu ambao tuko katika maombi maalum. Mkono wako uko pamoja nasi, hatua kwa hatua unatupigania, hatua kwa hatua unatuongoza hata tumefikia sana wakati huu. Mungu wetu, tunakupa sifa na utukufu, tunakupa shukrani na heshima. Kwa naomba kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya shukrani ya asubuhi ya leo. Kwa pamoja kabisa tufungue kitabu cha Zaburi ile sura ya 3. Zaburi sura ya 3. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, na wengi wanaonishambulia. Ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu. Kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitikia kutoka mlima wake mtakatifu. Nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uinuke, Mungu wangu niokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Wokovu na Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo machache ya kuweza kujifunza kutokana na Zaburi kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu anatulinda na watesi wote. Kwa usijali kwamba umekuwa na vita kiasi gani, jua Mungu yuko pamoja na wewe. Usiku tumelala salama. Ungejua katika ulimwengu wa roho, mamlaka za giza, mapepo, majini na mashetani ambao zilikuja kutaka kupambana na wewe, ungetetemeka. Na inawezekana ungeamka asubuhi umekuwa na kiburi, kwa sababu unalindwa kuliko jeshi kubwa, unalindwa kuliko wakuu wa dunia, unalindwa na mkono wa Bwana mchana hata usiku. Anasema wewe Mungu ni ngome yangu na ngao yangu, ndiye mwinua kichwa changu. Kichwa chako kimeinama kwamba unaona mpaka aibu, lakini Mungu anainua kichwa, unasonga mbele. Lakini jambo zuri ambalo napenda utukumbuke ni mstari wa 5, nalijilaza nikalala usingizi kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Sijawahi kukosa usingizi toka maisha yangu yameanza. Kama nahangaika sikio usingizi umepaa, hamna kitu kama hicho, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Napotaka kulala naambia Baba, naomba uende pamoja nami, na Mungu anakuwa karibu nao. Namuona Mungu amelala pembeni yangu, ninamuona Kristo akinilinda usiku mzima na jeshi kubwa la malaika. Unapotamka ndipo Mungu anapoweza kufanya. Daudi anaona kwamba watu hawamuelewi, anasema hata makumi elfu wajipange kushoto, 10,000 kulia, sitaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu kikubwa katika maisha yako unapaswa kutokuwa na nini? Hofu. Hofu ni dhambi, hofu ni utumwa, hofu ni tabu. Kataa kuwa na hofu, mtumikie Mungu kwa ushindi na furaha. Anamkumbusha Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Ukiangalia kwa makini katika Zaburi, unakuta anakuelezea sifa za Mungu, alafu anaenda kumkumbusha Mungu. Kwa anamsifu Bwana, alafu anamkumbusha. Kwa Mungu afanye vitu automatic. Mungu anafanya kitu baada ya kuwa umemuomba. Ndio maana Yeremia 29:11 anasema, najua mawazo nawazia nyinyi ni mawazo ya neema, sio mabaya, kuwapa nyinyi matumaini sio. Lakini anasema amkeni, 12 anasema amkeni, muombeni, niombeni. Kwa kuna haja ya kuomba. Ndio maana mstari ule wa 7 anasema, Baba naomba uinuke, Mungu wangu uniokoe, maana umewapinga taya adui zangu wote. Tunapoenda kumshukuru Mungu asubuhi ya leo, tutakapoingia kwenye maombi, Mungu atafanya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho, wokovu una Bwana na baraka ya Mungu iko juu ya wanaomcha Bwana. Kunapokuja asubuhi ya leo, tunapoendelea kumwabudu Bwana, usiogope, baraka ya Mungu iko pamoja na wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi tutakwenda mbele za Mungu na kusema, Baba, tunakushukuru. Naomba tupate wimbo mmoja wa kuabudu, na tunapoingia mbele za Bwana tumwabudu Bwana kwa kumaanisha, tumwabudu Bwana katika kicho na katika roho ya kweli. Baba, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Baba, tunakushukuru kwa sababu unatupenda, na katika pendo na wema wako ndimo tunamokaa na kutulia. Inua mikono yako juu, tuende tumwabudu Bwana. Keri andorobo seme kerema. Ekarabo jeme kerema siondo robosa. Makori andorobo shebe kerema siondo robosa. Ori andarabo sebe kerema siondo robosha. Ori ndarabo kamari antarabo sebe kerema. Iko robo riende rema siondo robosha makari reba.
Wingi wa
Oki aranda rabo sebe kerema siondo romosa.
uinuliwe mbele za uso wako.
Korinta rabo sebe kerema siondo robosa.
Asante Bwana, asante Mwokozi kwa neema kwa neema yako uinuliwe kwa upendo wako,
Kerinda rabosa bakarinda rabo shebe kerema. Orinda rabo de makasiondo robo shende reba.
na naweka binti yako Bwana, na ilinde kwa nchi, kwa neema na rehema na fadhili zako, katika jina la Mungu Baba, jina la Mwana, jina.
Reke mariando robo seme karianto robo shabakariando robosa. Rekabariando robo seme kerema shiondo robo. Mekia randa rabo shebe kerema.
Asante Bwana wangu, asante Mungu wangu, asante Mfalme wa asante Mfalme wa Falme, ajili ya ulinzi wako, kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya kibali chako, kwa ajili ya nguvu zako ambazo Bwana ni njema kila uchao, kila siku, kila saa, kila majira.
Mokerende rebasiondo robo shebe kerema. Mokariende rabo sebe kerema shiondo robosa. Korinda rabo sebe kerema shiondo robosa. Kerinda rabo seme kerema shiondo robosa.
Bwana umetukirimia nguvu, umetukirimia ulinzi wako
Kerinta rabo sebe kerema shiondo robosa. Moriende rabo deme kerema shiondo robo shebe kerema.
nafsi tumeamka salama Bwana, katika jina lako na nguvu zako.
Moriende robo sebe kerema shiondo robosa.
Malaika watakatifu wako, malaika na jeshi la malaika wa Mungu Bwana atembea mbele kwa nafasi
Baba, tunakushukuru sana asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema na ulinzi wako ambao umekuwa nasi Baba takatifu. Tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa wema na fadhili na huruma zako Bwana juu ya maisha yetu ni mpya kila inapoitwa leo.
katika jina la Mungu Baba tunasema asante na kuachilia neema yako na kibali chako Bwana cha kusogea pamoja na kupigana vita yako na kunasema kwamba roho yako e Mungu kwa kukirimia
Ukarimu wako na uaminifu wako Baba ni mkuu sana, hatuwezi kuelezea, bali tunakushukuru kwa sababu ni katika ukarimu na uaminifu wako ndio maana tumepata nguvu, ujasiri na kibali hata saa hii. Tunalibariki jina lako Bwana kwa ajili ya jeshi kuu lililokuwa katikati yetu usiku tumelala, hata tumeamka tukiwa hatuna hofu, kwa sababu unatutegemeza.
kwa neema asubuhi ya leo Bwana, kibali
Mkono wako Bwana hujawahi kutupungukia.
tunaachilia
Rehema na fadhili zako Baba ni mpya kwetu kila siku, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, somo ambalo litatupeleka mbele za Bwana kwa ajili ya kuweza kwenda kuomba linaitwa Mwamba Imara, Tembelea Msingi Wangu. Mwamba imara, tembelea msingi wa maisha yangu. Mwamba imara, tembelea msingi wa maisha yangu. Msingi wa maisha ni nini? Msingi wa maisha ni wewe umetokea wapi? Ngoja nikwambie. Kuna mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yako sio kwa sababu umeyataka. Ila msingi umetengenezwa wapi? Kijana ambaye alikuwa ni mwinjilisti mzuri, ghafla akabadilika baada ya kupata hela mbili tatu, akaanza uzinzi, akaiacha kazi ya Mungu, akaanza kufanya vitu ambavyo havitakiwi kufanya. Alipokuwa hana hela alikuwa mwinjilisti mzuri, akimtii Mungu na kumtumikia Bwana kwa uaminifu. Ghafla pesa zilivyoanza kuja, Mungu akampa neema na milango kufunguka, akaanza kuwa na mahusiano na watu ambao walikuwa wanahubiri injili tena. Msingi. Msingi ni nini? Kuna jambo huko nyuma ambalo lilikuwepo kwenye maisha yake katika msingi, akudili nalo, linamletea madhara baadaye. Mtu ambaye hakuwa mwizi ghafla anakuwa mwizi. Mtu ambaye hakuwa malaya ghafla anakuwa malaya. Mtu ambaye alikuwa sio mwongeaji wala sio muongo ghafla anakuwa muongo na mwongeaji. Misingi. Familia nzima ilikuwa nasafiri, wameokoka, wamemwomba Mungu asubuhi, njiani wakaingia chini ya lori wote wakapotea. Misingi. Binti ambaye alikuwa amejitunza kwa uaminifu mkubwa, siku moja akutana na rafiki zake akasema twende beach, ufukweni mwa Dar es Salaam kule Coco Beach. Walipokuwa wanacheza, kijana mmoja akamwekea kinywaji kibaya, pombe, akafanya naye mambo ambayo hataki kufanya. Yule binti akapata ukimwi sikio na akapata na mimba, na ndio siku ilikuwa kwanza kukutana na mwanaume. Misingi. Kuna kitu kinaitwa misingi ambacho usipokielewa kitakutesa. Kuna misingi. Kwa hiyo tunaposema mwamba imara, niokoe na misingi mibovu, maana yake kuna misingi ambayo usipoibomoa hakuna kitu. Binti amezaliwa vizuri, amesoma vizuri chuo kikuu, amemaliza, ameanza kazi vizuri, anafanya kazi.
Lakini kuzaliwa kwake, alizaliwa katika nje ya ndoa, na yule mamake alimtesa sana mwenzake. Yule mwenzake kabla hajafa alifariki yule mwenzake, akasema kama Mungu aishivyo, watoto wake akija kufanikiwa, mimi Mungu hakuniumba. Kampa laana. Binti alihangaika miaka nenda miaka rudi, hakuna mtoto. Alipata ndoa ndio, lakini pia alikuwa na maruerue kila siku. Misingi. Kuna misingi ambayo wewe huijui, mimi sijui, inabidi kuiondoa. Labda tuangalie maandiko. Hebu tusome kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 21. Utanielewa naongea kitu gani. Samueli wa pili sura ya 21. Nitasoma katika jina la Yesu. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akutafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua au Wagibeoni. Ndipo mfalme akaita Wagibeoni akamwambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wa masalio wa Amori, na wana wa Israeli walikuwa wamewapia. Lakini Sauli akawatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini? Na kwa tendo gani nitafanya upatanisho mpaka kubariki urithi wa Bwana? Nao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli na nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yoyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo nitakayotenda nyinyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu alitupoteza na kutufanya shauri la kutuharibu tusikae katika mipaka yote ya Israeli. Basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nao tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni na mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akamwachilia Mefibosheth mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Ila mfalme akawatoa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzalia Sauli, Armoni na Mefibosheth, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adrieli mwana wa Bezaleli Mwarothi, akawatia mkononi mwa Wagibeoni. Au wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote 7 pamoja. Wakaua siku ya mavuno ya kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. Naye Rispa binti Aya akatoa nguo za magunia akajitundika mwambani tangu mwanzo wa mavuno waliponyeshewa mvua toka mbinguni, wala kuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama mwitu usiku. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuta mambo yaendi. Mvua hainyeshi, maisha yamekuwa magumu, umeokoka lakini unashangaa hakuna kinachotokea. Umefanya biashara, biashara zinapiga chini. Umeenda kuajiriwa, hakuna promotion, hakuna nini, mambo ni magumu. Ndio maana mvua, hali ikawa inazidi kuwa mbaya na wajui wanafanya nini. Lakini kibaya zaidi, watoto wa Sauli walikuwa hawajui kama baba alifanya makosa kama hayo, wakatundikwa kwa ajili ya baba yao. Mungu ni Mungu wa haki. Kuna principles za maisha ambazo huwezi kuzibadilisha. Makosa ambayo baba yako amefanya, mama yako amefanya, babu zako, ndugu zako, yanaweza kukuathiri wewe. Ndio tunaita misingi. Sasa ukiyadharau, madhara yake ni mabaya. Mpendwa, huwa hatuangalii mwanzo wa jambo. Sio kama mtu anainuka kama uyoga pap, atakwenda kuna kitu kitampiga. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya misingi. Misingi ikiwa mibovu, tutafanyaje? Nyumba, hamna nyumba inaweza kujengwa. Nyumba yote ikisimama itaanguka, itachekesha. Kwa kuna swala la kudili na misingi. Usipodili na misingi itakusumbua. Ngoja nikwambie, unapodili na misingi zaidi katika maisha yako, ndipo unaposaidia pia kizazi chako kinachokuja. Unapobomoa ngome nyingi zaidi za adui, ndipo unapopata neema kizazi chako. Vinginevyo ni kwamba unatengeneza kizazi cha aibu cha ajabu, kwa sababu wakati wote walipiza kisasi watakuja na kukishughulikia. Mungu ni Mungu wa maagano. Unajifunza kitu cha ajabu sana. Mungu ukishaingia maagano na mtu, Mungu anaheshimu. Usije ukafanya masiara ukasema nilimwapia nilikuwa namtania. Hakuna kutania kwenye maandiko. Maagano ya vizazi na vizazi yanaheshimiwa.
Ndio utaenda mbinguni kwa sababu Yesu amekuokoa. Ndio umekuwa mwana wa Mungu kwa sababu unaenda mbinguni. Lakini naomba nikwambie kuna vitu vitafuatilia mwili wako. Ndio maana mwili hauokoki. Sijui kama una habari hiyo. Mwili ni mauti. Roho yako ndio inaokoka na kuwa kiumbe kipya. Inamjua Kristo. Ndio maana mwili hautarithi uzima. Ila mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ili kwamba utakatifu uingie, ili kwamba uweze kutii na tabia za Roho Mtakatifu. Jifunze na kusoma kitabu cha Rumi kwamba huu mwili wa damu na nyama ni mwili wa mauti. Nani ataniokoa na mwili huu wa mauti? Paulo anasema ile sura ya 7. Kwa ina maana tunahitaji kuangalia vitu vingi sana huko nyuma ili tuweze kupambana nao kubomoa, ili kwamba mili pia ipate kukombolewa, ili ipate neema ya kutoka pale, vinginevyo itateseka sana, sababu ya misingi. Sasa hili somo ni pana kidogo, lakini kwa ajili ya asubuhi ya leo ninaamini kwa Roho Mtakatifu na uongozi wa Roho Mtakatifu umenielewa. Kwa kama ni maombi ambayo umewahi kuyafanya kwenye maisha yako, maombi ya kuvunja misingi ni ya msingi sana, kwa sababu ukikosea kwenye msingi imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunafanyaje? Twende kwenye maombi. Maombi, ukisoma kitabu cha Isaya 10:27, ndio njia mojawapo pekee ambayo inafanya mafuta ya Roho Mtakatifu yatembee ndani yako. Na mafuta ya Roho Mtakatifu yakitembea ndani yako, maana yake kwamba mzigo unadondoka. Sio tu mzigo, lakini nira inakatika. Msingi ni nira. Kwa hiyo kuondoa nira unahitaji maombi ya nguvu ili isikufuate nira. Vinginevyo, mpendwa, naomba nikwambie, ni sawa sana mtu ambaye ni malaya, anaharibu watoto wa watu, alafu anadhani kwamba watoto wake atakuwa salama. Mpendwa, haiendi hivyo. Huwa haiendi hivyo. Kama kuna laana zimetamkwa juu yake, hiyo laana inaenda kwa watoto. Swala ni laana. Kwa kuna mambo yamekaa kinamna kawa kama marahisi marahisi, lakini yana ugumu mzito sana, yatakwenda mpaka kwa wajukuu. Sasa mjukuu unaweza kuwa ni wewe. Tunaenda asubuhi ya leo kutumia mafuta ya Roho Mtakatifu kuangusha mizigo yote, nira zote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu umetoa maisha yako ili mimi na uzima. Nashukuru kwa ajili ya mwanga ambao umenipa, kwa ajili ya somo hili ambalo umenipa. Baba, kwa jina la Yesu, natambua kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu. Baba, najua nitainuka juu ya dunia na kutumikia wewe. Nimepakwa mafuta mabichi, mafuta ya furaha zaidi ya la ndugu zangu. Baba, jua la haki linainuka juu yangu likiwa na mikono na mabawa ya uponyaji sawa na neno lako. Baba, kwa jina la Yesu, ninatabiri na kutamka kila aina ya nira na mizigo katika maisha yangu vunjika katika jina la Yesu, sawa na neno lako. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila nguvu katika msingi wa maisha yangu ambao unavutia kama sumaku maisha yangu yasiende mbele, ninaamuru msingi huo, ninaamuru nguvu hiyo kama sumaku kufa katika jina la Yesu, haribika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya madhabahu ambayo ilipokea sadaka kwa ajili yangu na inanizuia msingi wangu nisiende mbali, ninavunja msingi huo, ninavunja sadaka hiyo, ninatengua matamko hayo katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila aina ya misingi ya urithi kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya nguvu za kifamilia inayopambana na kukaa katika nyumba yangu ili iweze kupambana na kuweza kukamilisha yale ambayo yalikuwa yamepangiliwa, ninaamuru hiyo roho ya kifamilia ambayo inafuatilia misingi yangu, ambayo inataka kuhakikisha nimetekeleza yale makubaliano yaliyofanyika, ninaamuru hiyo roho kufa katika jina la Yesu. Ninaamuru hiyo roho kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba aina yoyote ya vita kinyume cha nyota yangu ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba aina yoyote ya vita Juu ya nyota yangu ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninajiachilia kutoka kwenye matatizo yote, kutoka makosa ya wazazi wangu. Baba, matatizo yote ambayo mimi nayapata kwa sababu ya makosa ya wazazi wangu, ninaamuru kwa jina la Yesu hicho kifungo kipate kufa, kipate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya kitufe ambacho kimetengenezwa kwenye misingi ya maisha yangu na kinaathiri maisha yangu, ninaomba kipate kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila aina watunzaji wa vifaa vya shetani kutoka kwenye msingi wa maisha yangu ambao vinafuatilia maisha yangu vipate kuharibiwa kwa moto katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya wanyama wabaya katika misingi ya maisha yangu wapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inazuia nisipate mpenyo, inazuia mvua kwenye maisha yangu kwa sababu ya misingi ya maisha yangu, ewe nguvu, kufa katika jina la Yesu, kufa katika jina la Yesu, kufa katika jina la Yesu. Achia mafanikio yangu, achia mpenyo wangu, achia baraka zangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mlango wote mzuri kwenye maisha yangu ambao umefungwa kwa sababu ya nyumba baba yangu, kwa sababu ya nyumba mama yangu, ninaomba upate kufunguliwa kwa moto, ninaomba upate kufunguliwa kwa moto katika jina la Yesu. Tabia yoyote mbaya ambayo inanisumbua maishani mwangu kwa sababu ya msingi wa nyumba baba yangu, ewe tabia, sikia sauti ya Bwana, moto wa Eliya juu yako, kufa kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia fahamu zangu, achia roho yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba vita vyovyote kinyume cha hatima yangu kutoka kwenye msingi wangu vipate kufa katika jina la Yesu. Ninaomba asubuhi ya leo vita vyovyote kutoka kwenye msingi wa nyumba baba yangu, kwenye msingi wa nyumba mama yangu, ninaamuru asubuhi ya leo kufa, kufa. Achilia hatima yangu, achilia hatima ya watoto wangu, achilia hatima ya familia yangu, achilia hatima ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mti wowote ambao umepandwa ili kuzuia nisiende mbele, ninapoenda mbele na wenyewe unakuwa kwa ajili ya kunizuia baraka zangu, ewe mti muovu, ninaamuru kufa katika jina la Yesu. Ninaamuru kufa kwa jina la Yesu. Ninaamuru kufa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba wale mafundi seremala, wale mafundi wa ujenzi, wale mafundi wachoraji katika misingi ya maisha yangu ambao wanafuatilia maisha yangu, wanaendelea kujenga na kuchora, ninaomba Bwana wapate kusambaratika na kufa milele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mawe ya moto yatafute Baba kwenye kichwa cha misingi yangu, mawe ya moto yakapate kuharibu kila wakandamizaji na wanyanyasaji wa maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, wale watu wakuu katika msingi wa maisha yangu ambao wananiletea matatizo ya kudumu, matatizo sugu, ninaamuru hao watu wakuu kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ya ajabu iliyojikusanya kinyume cha mafanikio yangu ipate kuharibiwa katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ya ajabu ambayo imekusanyana kupambana na maisha yangu, ninaamuru aibika, haribika kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila kitu, kifaa cha shetani ambacho kimetengenezwa kinyume na msingi, kinyume na maisha yangu, kutokana na msingi wangu, ninaamuru kifaa hicho sambaratika kwa moto, sambaratika kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila aina ya mamlaka za giza ambazo zinakesha kupambana nami, ninaomba asubuhi ya leo au wakeshaji kwa ajili ya kupambana nami wapate kuharibiwa na kusambaratika kabisa katika jina la Yesu. E Bwana, badilisha spidi yangu, badilisha spidi yangu, nipe spidi ambayo Bwana inatokana na mapenzi yako ili nitimilize kusudi katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya ukuta wa nyumba baba yangu, wa nyumba mama yangu, Wa nyumba ya mizimu ambao umejengwa katika maisha yangu, ninaung'oa sasa na kuuangusha katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, utukufu wangu wowote ambao umefungwa, ninaomba ukapate kuachiliwa kwa moto na ukarejee kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ile nguvu na uweza ambao umeachilia kwenye maisha yangu na umefungwa na adui, ninaomba asubuhi ya leo ule uweza na nguvu vikapate kuachiliwa juu yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya ukuaji wangu, aina yoyote ya kuinuka kwangu ambako kumekamatwa na adui, ninaomba ukapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya nguvu inayokataa mimi nisipande juu, inayokataa mimi nisiinuke kibiashara, inayokataa mimi nisipande cheo, inayokataa mimi nisipate madaraka, ninaamuru Bwana katika jina la Yesu, nguvu iliyoshika Baba kuinuka kwangu ipate kuuawa, ipate kufa na kusambaratika milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya kutanuka kambi yangu, aina yoyote ya kutanuka maisha yangu ambako kumefungwa na vifungo, ninaomba kupate kuachiliwa kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kuinuliwa kwangu kokote ambako kuko katika kifungo kukapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya vipawa, aina yoyote ya nyota ambayo vimefungwa kwa sababu ya misingi, ninaomba viachiliwe kwangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, wale watu wanaotakiwa kunisaidia ambao wamekamatwa na adui kwa sababu ya misingi ya nyumba mama yangu, misingi ya nyumba baba yangu, ninaomba katika jina la Yesu, Baba, nikapate kuachiliwa, Baba, nikapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Aina yoyote ya fursa katika maisha yangu ambazo zimefungwa katika kifungo, ninaamuru asubuhi ya leo zikapate kuachiliwa, zikapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, hali yangu ya uchumi na fedha zangu ambazo zimekamatwa kwenye kifungo, ninaomba ikapate kuachiliwa. Fedha za maisha yangu ambazo ni zangu Bwana ulizokusudia nizipate, zikapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya viapo, aina yoyote ya mapatano katika msingi wa maisha yangu ambavyo vinafuatilia maisha yangu, vinafuatilia maisha yangu, vinafuatilia watoto wangu, vinafuatilia nyumba yangu, ninaomba Baba, hivyo viapo vunjika, haribika, vunjika, haribika, vunjika, haribika, vunjika, haribika, vunjika, haribika, vunjika, haribika, vunjika, haribika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Mungu wangu, ninaomba neema, kama kuna viapo vyovyote katika msingi wa huduma ya Success, Baba, vikapate kuharibiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inaonena mema ikatembelee msingi wa maisha yangu na kuachilia mema Bwana, ikatembelee msingi wa nyumba yangu na kuachilia neema Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana unasikia dua, kwa maana unasikia maombi. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, utabaki wa kuabudiwa, utabaki wa kuaminiwa, utabaki kuwa mfalme, utabaki kuwa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante. Oh, ninashukuru maana msingi wangu umeachiliwa, nami ni kama ndege ambaye nilikuwa nimekamatwa, nimeachiliwa huru Bwana. Ninalibariki jina lako, ninaliabudu jina lako. Ninaona mbingu zimefunguka. Oh, ninaona mawingu yanatoka mvua. Baba, ninakubariki. Baba, ninakutukuza. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu nisaidiaye, Mungu niteteaye, katika jina la Yesu. Amen. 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 Sema Baba, kwa jina la Yesu, tunashukuru kwa ajili ya huduma ya Success. Tunaiombea huduma ya Success kwamba Mungu ikapate kusimama, ikapate kuwa ninara na nia ambayo umeikusudia kwa huduma hii ikapate kutimilika katika jina la Yesu. Chochote ambacho Mungu ukikipanda kwenye huduma ya Success, Tunaomba ikapate kung'olewa. Chochote ambacho Mungu ukipanda kwenye huduma ya Success, tunaomba ikapate kung'olewa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema kwamba huduma ikapate kusimama, ikapate kuinuka na kuweza kufanikiwa sana katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba roho ya kibali kwa huduma, nguvu yoyote ambayo imesimama kupingana na huduma hii tunaomba ipate kufa katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ambayo imesimama kupingana na huduma hii tunaomba ikapate kufa katika jina la Yesu. Bali Mungu wetu tusaidie, ukaibariki huduma hii, ukabariki kazi hii ya mikono hii Baba, ukatupe neema katika jina la Yesu. Mkono wako ukasaidie ili huduma ikapate kusimama na kufikia makusudi ambayo umetaka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, chochote ambacho kinasumbua huduma hii tunaomba Mungu ukapate kukisumbua na kukiharibu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema, moto wa uamsho ukashuke juu ya huduma ya Success katika jina la Yesu. Wasaidie viongozi wake ili wakawe na maono yanayotoka kwako Baba, ukaepushe na kila mitego ya adui kwa ajili ya uharibifu, ukawape neema ya kusimama na kufanikiwa sana kwa ajili ya kutumikia wewe Baba. Kwa jina la Yesu tunaomba Mungu, moto wa uamsho, moto wa uamsho, moto wa uamsho ukashuke kwa kila washirika. Tunaombea Baba ulinzi, tunaombea Baba neema, tunaombea Baba uzima, ukawaepushe na kila mitego ya adui. Malaika wakapate kwenda kuwabariki na kuwasaidia kujua wewe, katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen, katika jina la Yesu. Mungu awabariki. Kama ungeona ulimwengu wa roho yaliyotokea leo katika maisha yako, ungebaki unamtukuza Mungu siku nzima. Misingi mibovu imebomolewa katika jina la Yesu. Naomba tusome ile kitabu cha Mithali, na leo tutaangalia Mithali ile ya 20. Mithali ile ya 20. Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye katika vitu hivyo hana hekima. Utisho wa mfalme ni kama ngurumo ya simba, amkasirikiaye huitenda dhambi nafsi yake. Mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake, bali kila mpumbavu hataka kugombana. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba ana kitu. Mashauri ya moyoni ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Mwanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu mwenye uaminifu ni nani awezaye kumpata? Mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. Mfalme aketie katika kiti cha hukumu huyapepeta mabaya yote kwa macho yake. Naam, nani awezaye kusema, nimesafisha moyo wangu, nimetakasika dhambi yangu? Vipimo mbalimbali na pishi mbalimbali, vyote viwili ni chukizo kwa Bwana. Hata mtoto hujijulisha kwa matendo yake, kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili. Sikio lisikialo na jicho lionalo, Bwana ndiye aliyefanya yote mawili. Usipende usingizi, usije ukawa maskini. Fumbua macho yako, nawe utashiba chakula. Haifai kitu, haifai kitu, asema mnunuzi, lakini akiisha kwenda zake hujisifu. Dhahabu iko na marijani tele, lakini midomo ya maarifa ni kito cha thamani. Toa nguo yake amdhaminie mgeni, mtoze rehani yeye aliyemdhamini wa mgeni. Chakula cha uongo ni kitamu kwa mtu, lakini halafu kinywa chake kitajaa changalawe. Lakini kila kusudi kudhibika kushauriana, na kwa kushauri la akili fanya vita. Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali asishirikishaye naye afunuaye midomo yake. Usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazima katika giza kuu. Urithi uliopatikana mwanzo kwa haraka, mwisho wake usiseme mimi nitalipa mabaya, mngoje Bwana naye atakuokoa. Vipimo mbalimbali ni chukizo kwa Bwana, tena mizani ya hila si njema. Mwenendo wa mtu atoka kwa Bwana, bali awezaje mtu kuelewa njia yake? Ni mtego mtu kusema kwa haraka, kitu hiki ni wakfu, na baada ya kuweka nadhiri kuuliza uliza habari. Mfalme mwenye hekima huwapepeta wasio haki, naye hulipitisha gurudumu la kulipulia juu yao. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Fadhili na uaminifu humhifadhi mfalme, na kiti chake cha enzi huthibitishwa kwa fadhili. Fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Machubuko ya fimbo husafisha uovu, na mapigo hufikiria ndani ya mtima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, Na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.